Ya, moja kati ya tabia mbaya kabisa za kuku ni kudonyoana, wanaita pecking. Kuku bwana wana mfumo wao wa kiutawala ambapo kuku mkubwa kabisa atamdonyoa kuku mdogo, kuku mdogo atamdonyoa mdogo zaidi kwa mtindo huo. Lakini kuna kuku wengine wanakuwa na ile hasira sana tofauti na wengine, unamkuta mdogo lakini ana uwezo wa kumdonyoa mkubwa, wapo kabisa. Sasa hiyo pecking au kudonyoana ni moja kati ya tabia mbaya za kuku ikiwemo ile tabia ya kula mayai. Hizo ndo tabia mbaya za kuku. Kudonyoana ni hatari sana kwa sababu kuku anawekwa kidonda, lakini mpaka anafikia anaweza akauawa au akafa kwa maambukizo ya bakteria. Kuna mmoja mfugaji hapa anatuonyesha kuku wake hawa. Yeye alikuwa na kuku wa vijogoo hawa, aliwanunua na akawa anawahudumia vifaranga, wametimiza wiki 2, lakini ghafla ameanza kudonyoana vibaya mno. Sasa akaja kuchunguza kwenye banda lake, kuku wake wamedonyolewa maeneo ya nyuma ya sikio, lakini pia mikiani. Tabia hii imeanza ghafla tu, ambapo watu wengi sasa inawakuta hata wafugaji wa kienyeji. Kama una kuku wako wa kienyeji unawafunga kwenye banda au umewekea mazingira fulani, tabia hii utaiona bandani kwako kama unavyomuona huyo hapo. Sasa yeye kufanya dawa akaona labda kuweka hiyo rangi ya bluu pengine kutapunguza kuku kung'atana. Hizo ni moja kati ya suluhisho fupi fupi, lakini hapa nitakwambia kwa nini kuku wako anang'atana ili upate suluhisho la muda mrefu. Kama tunavyomuona hapo, kwa sababu kuku anakuwa na doa jekundu, wengi walikuwa wanamvamia. Akatumia rangi hiyo ili kuweka. Sasa ana kuku wengi, kama una kuku 100 utawekaje wote? Kama unavyoona hapo, alichanganya na wakienyeji pia, lakini tabia hii ikaonekana sana kwa kuku hao vijogoo. Sasa alichofanya ambacho na wewe unaweza ukatumia kwako kwa kienyeji, ukimwona kuku bwana anadonyolewa au wanadonyoana sana, kuna sababu mbali mbali. Moja ya sababu hizo ni kwamba unaangalia kuku anadonyolewa wapi. Chukua kuku kama huyo alidonyolewa mkiani hapo, unaangalia sehemu gani ambayo kuku wako anadonyoana sana. Cha kwanza kabisa anakuambia kama kuku wako anadonyolewa sana nyuma ya kichwa. Hapo nitakuwekea video uone nyuma ya kichwa. Kama kuku amedonyolewa sana hapo, maana yake mazingira yako yana joto sana, kuna mwanga mkali sana, kuna kuku wengi sana, umeweka sehemu ndogo, lakini pia wamekosa methionine. Yani kuna baadhi ya virutubisho vinaitwa methionine. Kwa jinsi ya kusolve, manake katika banda lako punguza mwanga kwa kuongeza vivuli au unaweza ukapanda majani kupata ile rangi ya ukijani, lakini pia uondoe vitu vya kuwaka sana vyenye reflection ikiwemo maplastiki, marangi meupe, yatoe yote, lakini pia punguza idadi ya kuku. Hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini ukiona kuku wako ameng'atwa mgongoni, hakikisha unaangalia vitu hivi. Ya kwanza, wamekosa protini stahiki, lakini pia wamekosa methionine ile ile, lakini pia wanaweza wakafanya hivyo kama ni majogoo wakiwa wengi kwenye banda. Punguza majogoo, lakini pia methionine, lakini pia ongeza protini, protini ile butu ambayo ni crude protein. Kwa hiyo hiyo ndo sababu nyingine. Huyo alikuwa mwenyewe hapo anahangaika anakata mpaka midomo, kwa sababu midomo ilikuwa ni mikali sana ya vijogoo, lakini bado tatizo liliendelea. Kwa hiyo naangalia tena sehemu nyingine, kama kuku wako anang'atwa sana mikiani, ya kwanza sababu yake kwamba wanagombania sana chakula na maji. Hizo sehemu chakula na maji inabidi yawe kirahisi ili utasolve. Lakini pia wakiwa wanang'atana sehemu ya haja, maana yake wana wale chawa au viroboto. Kwa hiyo inabidi uwapunguzie vitu hivyo, utaenjoy.